KTN News.
Tukisalia kwenye taarifa hiyo, kulishuhudiwa idadi ndogo ya Wakenya katika siku ya pili ya kukusanya maoni kuhusu hoja ya kumbandua afisini naibu wa rais Rigathi Gachagua. Kwa waliojitokeza kutoa maoni yao, walishikilia msimamo wa kinzani kuhusu hoja hiyo. Bramwel Bwire na mseto wa matukio yalivyojiri.
Tofauti na siku ya kwanza kulikoshuhudiwa idadi ya juu ya wenyeji, siku ya pili ya zoezi la kukusanya maoni kuhusu hoja ya kumbandua ofisini naibu wa rais Rigathi Gachagua ilishuhudia idadi ndogo ya Wakenya katika sehemu nyingi na hata katika maeneo mengine kukikosekana watu kabisa. Kule Pwani, mbunge wa Malindi Amina Mnyazi aliongoza shughuli ambayo ilionekana kujikokota kutokana na idadi ndogo. Amina akipuuzilia mbali dhana inayoendeshwa kwamba waondoke kwa pamoja Rais Ruto na naibu wake.
Kuna wengine wanasema, oh, mbona Rigathi Gachagua, mbona siondolewe Ruto? Saizi mswada ambao uko bungeni ni wa Rigathi Gachagua. Kwa hivyo sisi tutatafuna kile chakula kenye ambacho kiko mezani kwa dakika hii.
Hali sawia ikishamiri katika maeneo bunge mengi ya kaunti ya Kiambu, huku wenyeji wachache waliojitokeza kule Limuru wakiongeza sauti zao kuhusu mswada huo tata.
Ni wabunge tumeona wakisema ya kwamba amekuwa mdhaifu, amekuwa akiongea yeye sio mwanakenya halisi, amekuwa akiongea mambo ya mlima peke yake. Hizo grounds ambazo wameleta hapa wananchi hawajijui. Kwa hivyo unapoona watu wakuji, namba moja ni kwamba hawajafanyiwa civic education.
Katika kaunti ya Samburu na eneo la Oloitoktok, wenyeji waliofika kutoa maoni yao walionekana kutofautiana kuhusu mashtaka aliyolimbikiziwa Gachagua.
Rais alichaguliwa pamoja na rais, na hakuna vile tutamtoa rais, naibu wa rais na rais yeye yuko. Hatuwezi mtumia naibu wa rais kama tambara mbovu na wengine wako uongozini.
Hatutaki kusikia ile kitu inaitwa one vote one shilling, because tangu Kenya kupata uhuru sisi hatujaipata maendeleo yoyote.
Idadi ndogo ya wenyeji waliojitokeza ikiibua maswali iwapo Wakenya wanaofahamu tosha kuhusu umuhimu wa hoja ya kumbandua Gachagua. Bramwel Bwire, KTN News.
Na katibu wa muungano wa